Hii ni thamani ya historia kutokea hapa Mwanga TV, ambapo inakuletea taarifa za kihistoria mbalimbali ambazo zimewahi kutokea katika ulimwengu wetu wa kidunia. Na leo nakuletea taarifa kuhusiana na Joseph Munch ambaye ni mwanaume raia wa Seattle, Washington, United States, ambaye yeye alihukumiwa kwa dakika moja tu jela. Jamaa huyu ambaye yeye alikuwa ni mlevi wa kupindukia na ulevi wake ilikuwa ni kero kwa watu wengine ambao walikuwa akiishi nao, ikapelekea kushtakiwa na watu wa karibu ambao walikuwa akiishi nao. Alihukumiwa tarehe 12 mwaka 1906 na baada ya mashtaka yake mahakamani akahukumiwa kifungo cha siku 30 jela pamoja na faini ya dola 100. Jamaa akaona kama hajatendewa haki, akaamua kukata rufaa. Baada ya kufuatilia rufaa yake kwa zaidi ya miezi 6, hukumu yake ikapunguzwa kutoka siku 30 hadi dakika moja jela, na hii ndio dakika ambayo aliitumia katika kifungo chake. Kesi hii ilikuwa ni kesi namba 163 ambayo ilisomwa mahakamani Machi 12 mwaka 1906. Na usichokijua ni kwamba katika miezi hiyo yote 6 ambayo alikuwa akifuatilia rufaa yake bado alikuwa yupo mahabusu. Yaani jamaa alipinga hukumu ya siku 30 jela na akakaa mahabusu kwa miezi 6, yote hiyo akifuatilia tu rufaa yake ambayo ilimpunguzia hukumu hiyo na kufikia kufungwa kwa dakika moja jela. Hii ni thamani ya historia ambayo leo nimekuletea historia kuhusiana na Joe ama Joseph Munch, mwanaume raia wa Seattle, Washington, United States ama Washington US. Na hii ni Mwanga TV. Usiache kucomment, usiache kulike, lakini pia usiache kugusa alama ya kengele ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Mimi ni Michael George Oji, Mtanzania.